Kuna vitu ambavyo kwamba vinafanyika ambavyo sio vya sawa.
Yes.
Ile haki ni si ungwana eti mimi niko hapa ni Mkenya, alafu tunachukulia mfano Joshua hapa ni tuchukulie ni Mkongo, DR Congo.
Mm. Mm. Mm.
Joshua anapenda mambo ya mziki sasa wa Congo, sawa eh?
Mm.
Mm.
Alafu eti nambagua ama namdhulumu namfanyia uhaini kwa sababu yeye ana prosper kibiashara, in the name of kwamba sisi hatuajiriwi kwa sababu ya wingi wao.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa?
Mm.
Kwa sababu ya wingi wao, wao ndo wanafanya biashara, wao ndo ambao kwamba wameajiriwa na vitu kama hivyo.
Mm.
So Afrika Kusini kuanzia huu mwezi, historia huko nyuma tutaipeana, huu mwezi wenyewe wamepanga maandamano, eti wamepanga maandamano, na sehemu nyingine tayari maandamano ambayo yameshafanyika Pretoria kule
Yeah. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
na Durban, tarehe leo ni tarehe ngapi? Jana tayari kulikuwa na maandamano.
Mm.
Mm.
Mamia ya waandamanaji waliweza kumarch, wenyewe wakiita Operation Dudula.
Mm.
Operation Dudula.
Yes, Dudula ambao waliweza kumarch kwenye mijengo ya Pretoria wakifanya fujo, violence pia maeneo ya Durban kule, wakishambulia watu.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Watu wenyewe wanaoshambulia ni Waafrika kama wao.
Mm.
Mm.
Nimeona video ya Mtanzania akikiwa attacked, yuko barabarani hata na kibagi chake.
Mm.
Mm.
Wamempiga kweli kweli, akaponea chupuchupu, akaponyoka, akakimbia, akaenda.
Mm.
Na kuna mwingine ni South Africa lakini akashindwa kuongea Kizulu.
Mm. Mm.
Mfanyibiashara akashindwa kuongea Kizulu, akapigwa, lakini ni South Africa.
Mm.
So yani unaanza kujiuliza kwa nini. Lakini wanapanga maandamano makubwa ya Mei tarehe 4 mwaka huu ambayo itakuwa national shutdown, ambao wanadai wale ambao kwamba ni
Mm.
Mm.
wageni wa Afrika, si wageni wote kwa ujumla, wageni kutoka mataifa ya Afrika.
Mm.
Mm.
Sema all foreigners, documented or undocumented.
Yes, haya.
Undocumented, yeah.
They want them out of the country.
Wale ambao wana vibali
Mm.
Mm.
wamekufanya nini? Yaani ni kama sisi hapa tuamue sasa.
Mm.
Kuna nishaona wafanyi biashara wengi tu wanafanya biashara zao hususan town hapa, wauza wengi viatu hapa town,
Mm.
Mm.
nationality yao si yetu.
Mm.
Na mimi nishanunua viatu kwao. Sasa nianze kukasirika niwafukuze?
Mm.
Pengine hawana vibali, sawa. Alafu kuna wale ambao kwamba wenyewe wana vibali. Mi Nairobi nimekuwa nikinyolewa na wa Rwanda
Mm.
Mm.
na wa Burundi.
Hadi mimi kinyozi wangu wa kitambo.
Umeelewa?
Naitwa Pato.
Alafu wale ambao kwamba wanafanya ile huduma ya ziada ya kusinga nini kichwa
Mm.
Yeah.
ni watoto wa kike ima wa Rwanda ama wa Burundi.
Mm.
Mm.
Sasa wana vibali vyao, wanafanya kazi openly.
Mm.
Wewe unakwenda kuwaattack ya nini? Yani huo ndio ushamba.
In what grounds?
Yeah.
Na
And the reasons they're giving, they're not even legit reasons. Talking about they're coming to take jobs that belong to us, the economy is falling.
Mm.
But you look at these people, they're attacking watu wenye mabiashara. Like the report saying that reports from late April indicate that 3 shop owners of Somali origin were gunned down in Johannesburg CBD.
Mm.
And this has linked to the escalating issue of the xenophobic process that has been happening. We also have families, particularly from Zimbabwe, have been displaced due to intimidation and forced closure of their shops.
Mm.
The Zimbabwean consulate is reportedly assisting these families with repatriation, as many are currently living in open velds for safety.
Alafu ni wavivu wao, manake kama watu wanakuja kufanya kazi ambazo kwamba nyinyi mnafaa kuzifanya,
Mm.
Yes.
kwa nini hawa kina Josh, kina Barisa, kina Shamsa wanakuja kutoka kule walikotoka, alafu hizo kazi wanazipata wao?
Mm. Mm. Kweli.
Kwa nini Josh anakuja kuanzisha biashara
Mm.
Mm.
kwenye nchi ambayo kwamba nyinyi mko, alafu yeye ndo anakuwa adui?
Mm.
Mbona wewe hukuanzisha hiyo biashara?
In Durban, these anti-immigrant groups, tulisema moja inaitwa Operation Dudula,
Yes.
Mm.
ingine inaitwa Concerned Citizens of SA.
Yes.
Mm.
They are carrying out what is called cleanup campaigns.
Mm.
The cleanup campaigns means they are shutting down businesses and harassing foreign nationals with police present,
Mm.
Yeah.
but no prosecutions following.
Yes.
A huge highlight is one Ethiopian businessman.
Mm.
He was forced to close shops that employed up to 400 people.
Yeah.
So that is a whole business imekuwa wiped
Mm.
Imekuwa shut down.
out hivyo. Now when you look at the resolutions that maybe the nationalities where these people are from, like they try to do interventions.
Mm. Mm.
For example, Ghana formally summoned the South Africa's acting high commissioner on the April 23rd, demanding intervention after Ghanaian nationals were looted, physically confronted and harassed.
Mm.
Of course, we've seen some of the videos circulating widely on social media. Nigeria has also seen widespread condemnation after its nationals' businesses were also looted in Johannesburg and Durban.
Mm.
So President Ramaphosa responded to this. He addressed the violence in his Freedom Day speech akisema kwamba no one has the right to take law into their own hands.
Mm.
And he says that he's committed to a crackdown on wale ambao wanafanya hizi vitu, the perpetrators. Also, the African Commission on Human and People's Rights issued a statement on April 26th, deploring the attacks and calling on South African authorities to act decisively.